Awesome. Yo, so karibu tena Madini. Unajua the whole point here is to just share ideas kama ulivyosema, and then we can, I try to make this as natural as possible so we can refer to it wenyewe baadaye, hata watu wengine kuja kucheck waweze kupata mvichongo pia. That's the premise.
Okay.
Sasa.
Awesome, awesome. I can just freestyle it, but also at the same time, you guys can maybe tell me how, if you want me to explain something more in more detail, we can just go like that and then keep the conversation flowing as natural as possible. And nimeandaa vitu kadhaa vya kukuonyesha, and then from there we'll do some practical things, and then we can pick it up from there. Au mnasemaje?
All right. All right.
Awesome. So I'm gonna assume you guys don't know anything about kushare wallet na nini, so I was thinking tuanzie hapo, and then after that we can go and maybe create a wallet together, and then from there we can, yeah, tufungue Binance and then tuone tunafanyaje mpaka hapo.
Sasa. Sawa.
Okay.
Amazing, amazing. So all right, tell me when you guys can see my screen.
Yes, we can.
Yeah.
All right. So the premise of why I started hii michongo ya madini, mi naamini kwamba the digital economy might be the next way we move money. We might not see like crypto and all these things, but understanding the fundamentals of it, it's important to know like even I think it's the next wave ya kufanya miamala, kupata thamani. So that's kind of like the whole idea.
Cash flow.
Yeah.
Sasa.
Okay, so let's start with base. What is a digital wallet, you know? So according to like, I'm using this Brave browser.
Mhm.
It doesn't have ads, so it's very easy. It gives you as much accurate information as possible. So a digital wallet, known kama e-wallet, is a software-based system or application ambayo ina store your payment
Okay.
Mm-hmm.
information. Remember this information and password for various payment methods and websites. It allows you to make payments without needing a physical debit or credit card au mobile money kama wabongo tulivyozoea, for making transaction faster and more
Mm.
Mm-hmm.
convenient. So I think the key things here for me I'll remember ni payment information, alafu
Mm.
Mm-hmm.
password, na it allows us to make payments and transaction faster and more convenient. So traditional systems za hela kama ukiangalia miamala ya simu, wewe ukiangalia
Okay.
Mhm.
kwenye M-Pesa app ukiwa nayo, si mara nyingi unaona tu kwa mfano sasa hivi umebakiza shilingi 1,000 au 2,000, you see?
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
So zile ni ones and zeros, ni numbers tu, lakini I'm sure benki au Vodacom wanakuwa wana ledger yao ambao wanaweza wakasema kwamba kwenye akaunti yetu huyu jamaa ka deposit kiasi hichi, inakuwa reflected kwenye akaunti yako, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So with the digital world, our blockchain, which is on the digital economy, is the same thing.
Uh-huh.
Kwa hiyo inakuwa ni database ambayo inaweka payment information zako, and then the wallet acts as a store of value for things that you're trading, kama unavyohamisha hela kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Any questions there?
Uh-huh.
No.
Right? That's pretty okay.
No.
So there are different types of wallets. The first kind of wallet ambao when we're because we are trying to focus on the cryptography side, is not decentralized wallets.
Mm.
You see, so a decentralized wallet is a type of cryptocurrency wallet ambayo ina allow users to have full control over their digital asset by managing their private keys themselves. All right?
Mhm.
What does this mean?
Mhm.
This is a self-custodial.
So naomba urudie.
It's a decentralized wallet. It's a type of cryptocurrency wallet that allows users to have full control over their digital assets by managing their private keys themselves.
Okay.
All right? So the term decentralized ina maana kwamba hii haimilikiwi na mtu yoyote.
Mhm.
Umeona?
Sio kama benki. Ni wewe na wewe tu.
Sio kama benki. Ehe, kwenye benki ina maana ile wallet ni ya benki fulani, ni centralized location.
Mm-hmm.
So
Kwa hiyo akisema leo wanakufungia, wanakufungia.
umeona? Yeah. That's user kwa sababu wenyewe ndio wanamiliki. Some key
Yeah.
Mm.
attributes ya hii hapa, control over asset, users have full control over their digital asset in a decentralized wallet where control is held by the platform in a centralized wallet. Umeonipata?
Uh-huh.
Mhm.
Hizi private keys ndo kama password yako au phrase ambazo unakutumia kuingia. Sisi kwenye centralized wallet tunaweka ile namba yako ya siri, unaweka mara mbili alafu unakuwa umefungua, si ndio?
Mhm.
Hii
Mm-hmm.
Mhm.
tutaiona baadaye. Interaction ndio ile kama unaweza kufanya peer to peer transaction while kwenye central bank, kwenye banks hizi au miamala ya simu, wewe unamtumia Voda, Voda ndo unamtumia yule mwenzake pia, una deposit kwenye account ya Voda ya Brian Simba, si ndio? Au kwenye account ya Voda ya kwangu mimi, umenipata? Lakini kwenye decentralized ni unatuma kwenye ile private key yangu mwenyewe.
Yaani anayejua muamala na thamani ulichokuwa nacho ni wewe tu.
Ni wewe peke yako.
Basi. Na ukipoteza hiyo, ukituma kwenye sehemu ambayo sio imetoka, hamna mtu ataweza kurudishia.
Basi. Okay, sasa.
Sawa, kuna kitu kinaitwa KYC. KYC ni inaitwa know your customer. Ndio unafanya verification, unananilia, unatuma kitambulisho chako NIDA. Sasa kuna kwenye decentralized exchanges kuna zingine ambazo hauna haja ya kufanya hivi kwa sababu wewe ndio mmiliki. Umeona? So unaona hapa, decentralized wallet do not need to know your customer. While decentralized wallets often require this type of registration. Umeona? Tukija kwenye feature nyingine ni security. A decentralized wallet enhances security by placing the responsibility on users to safeguard their private keys, whereas security is centralized in centralized wallet is managed by the platform and can be vulnerable to breaches.
Okay. Sasa.
Yeah.
Which means, kwa mfano, sorry, just to nani, would that include kama the bigger nani tunavyosikia kwamba saa ingine zinatokea hacks na nini, these bigger stuff, kama nishawahi kusikia there was a hack sijui kwenye Ethereum, sijui kwenye nini, would that be one of the
So Ethereum is fully decentralized. Inakuwa ngumu kwa sababu gani? Kuna vitu vinaitwa, let me open a diagram here, maybe it can help us visualize it vizuri. Hopefully. So this is a centralized, let's see. Maybe this diagram. What are centralized and decentralized wallets? So a diagram like this inaonyesha. So kwenye centralized system ina maana ledger ambayo inashikilia miamala yenu, kumbukumbu za watumiaji zinakuwa moja. Umeona? So ina maana mimi nikienda ku attack database ya Voda, ni database ya Voda za wananania wote.
Wadau wote Tunaliwa.
Ya watu wote.
Umeona? Kwa user anakuwa ameingiza, let me make sure I'm getting the right one. Types of crypto wallets. I think this is a simulation. So wewe user bank account, payment gateway, deposit money, buy crypto user. Okay, I don't think this is the best visualization. This is for a centralized wallet. Think of it this way. Yeah, this is a central. Wewe user unaingia kwenye digital exchange ambayo iko central, alafu inachukua muamala wako unakuwa unamilikiwa na database ya benki. Kwa mfano kama Voda wana ledger moja, umeona? Alafu Ethereum wana blockchain ambayo inakuwa ina network. Ndio hii hapa unaona kama kwenye blockchain network. Let me find a good picture for this. But essentially kunakuwa database ledger ni moja, lakini private key inakuwa unakuwa na namba yako ambayo kama namba ya simu. Ile namba inakuwa inashikilia miamala yako in a way that other people cannot get access to it. So in a sense ni kwamba mimi hapa nikituma mwamala unakuwa unaenda kwenye network ile network inafanya validation kwamba mwenye hash hii amefanya malipo, lakini kompyuta zilizounganishwa kwenye hiyo network zote zinakuwa zinakubaliana kwamba miamala imefanyika, afu ule muamala ukishafanyika zinakuwa zinashindana spidi. Sasa ndio maana unakuta Bitcoin inachukua sekunde 10, alafu zingine zinakuchukua nanili. Oh, I think I have the best one to show you guys. I think I have the best thing to show you. Okay, this is a real life blockchain ya Polkadot. Yeah. So this unaona hapa juu hapa inapokuambia block, umeona? Ina maana hapa sasa hivi tupo ndani ya Kusama, blockchain ya Kusama kwenye substrate ya Polkadot. Ehe, do you guys see my screen?
Yeah, sure.
Yeah.
So ina maana sasa hivi kuna blocks 24. Ina maana hizi ni kompyuta milioni 24 zimeunganishwa pamoja. Umenipata? Hizi hapa.
Kutengeneza hiyo block moja, hiyo chain yani.
Hiyo block.
Umeona? Alafu every 4 seconds, unaona hapa kuna muda hapa unatembea. So ina maana kufanya miamala katika hii blockchain inachukua sekunde ngapi? Sekunde 6. Hesabu hapa, so unaona ikifika 6 inaanza tena moja, moja, mbili, you see? Imeanza moja. So you see this time, unaona hapa?
Yeah.
Average time is what? 6 seconds.
6.
So ina maana hizi kompyuta zote zina validate kwamba every 6 seconds a new block is hashed, ambao ni muamala umefanyika. So na hapa kuna location ya kuonyesha Zurich, ina maana hii kompyuta iko Zurich, umenipata? Hizi Ila umenipata?
Nishakuelewa.
So sita ndio maana ina take nani. Kwa hiyo ni ledger.
Kwa hizo ni mining PCs au ni nini?
Hawa washikaji wana mine, wana mine blocks, wanatengeneza blocks every 6 seconds. Sawa?
Okay, sawa.
Tukija kwenye nani, so hapa tuko wapi? Tuko Polkadot, tuje Kusama. Unaona itabadilika, namba zinabadilika. Hawa wanachukua sekunde ngapi? Sekunde 5. Tuje kwa mfano kama huyu Terona, they take 5 seconds.
Approximately 6 ni zile zile.
Ehe. Kuna wengine they are slower na nini. So now these are validators, ndio wanasema hawa ndio wapo kwenye nanili, kwenye network moja, wana nanili, wanakuwa wana validate hizi transactions. So compare na kama ukitumia central exchange, ina maana Vodacom mwenyewe wana database moja inayotumia Telkom.
Kwa hiyo mkifanya kwa mkupuo kama ni wengi inaweza ikaleta chaos kidogo.
Exactly.
Or
Ileti chaos sababu hao wanashindana GPUs capacity, kompyuta yake na ukubwa gani, kama huyu hapa na run, you see. So this, the bigger your computing capacity is, the more people you can serve, the bigger your network is, right? Hiyo ndo kwenye decentralized exchange, sawa? Tusiende sana huko, tutakuwa deep sana, si ndio? So umeshaelewa hiyo concept ya decentralization. Sasa tuje to stay layman term kwenye what a centralized wallet na yenyewe is a bit different. A centralized wallet is a type of cryptocurrency wallet that is managed and controlled by the central authority, such as a company or organization. Kwa hiyo ina maana wenyewe wanakuwa na ledger moja, wanakuwa na control miamala yako, afu wanahitaji uwe na vitambulisho na nini ili uweze kujua wewe ni nani. So it's just the opposite of decentralized. Umeona? Kuna
So it would align closer to mifano yako ya Voda na nini na nini.
Ehe, even though hata hizi nilizowaonyesha za Polkadot zinaweza kuwa centralized pia.
Okay.
The idea of centralized ni ile tu kwamba unaweka kitambulisho mwanzoni watu wakujue na nini, vitu kama hivyo. I see jamaa, kuna mtu kajiunga hapa, Gabi. Gabi, karibu kwenye session. We're just talking about wallets ni nini na pia tunawezaje tukajifunza jinsi ya kuzitumia. It's pretty simple. So but yeah. So hizi vitu viwili vinakupa tu idea kwamba tunaenda kushiriki kwenye uchumi wa kidijitali. What do I use? I use a wallet kama the same way you use M-Pesa na vitu vingine, but it's just understanding the different types of it, right?
Sasa huu ni kama sasa unataka kufanya mobile money, kwa hiyo sasa una line.
Ehe, uwe na line. Sasa huku line yako utapewa hash number au private key.
Ndo wallet.
Private key.
Okay, sawa.
Eh, zinaitwa public keys kwenye public keys.
Sawa.
Umeona? Yaani I'll show you, tutafungua moja hapa tuione inavyofanya kazi. Umeona? So kwenye hizi wallets tunabidi tujue what are we holding kwenye hizi wallets. Sababu wallets inashikilia kitu chenye thamani. Sasa kwenye hizi tunashikilia nini? So this is what we hold, digital tokens, right?
Yeah, sure.
So a digital token, a digital assets, kumbuka neno asset, that represent ownership of value on a blockchain, right? They serve various purposes such as representing a cryptocurrency, a security, or a commodity.
Community.
Ehe. So thamani yake inaweza kawa cryptocurrency ambayo inalinganishwa na kama Bitcoin, Ethereum, umeona? Security inaweza kawa stable coin, commodity inaweza kawa gold, ikawa kitu chochote ambacho kinakuwa tokenized. Unanipata? So hizi tokens zinakuwa zina utility, right?
Yaani matumizi yake.
Utility ni kama inafanya kazi gani, umeona? So kama kila unaponunua umeme nyumbani, si ndio? Unalipa TANESCO anakupa unit zile, si ndio? Zile token ukizitumia ukishirika kwenye luku tunapata umeme. Kwa zile token unazopata zinakuwa zina represent unit gani za umeme, kama kilowatt ngapi utazipata uweze kuzifanya nini? Kuzitumia, right? So that's the utility. Just yani najaribu kufanya translation na vitu tunavyotumia daily.
Sababu yani ukifanya hiyo connection, mwanangu, this becomes super easy to understand.
Inakuwa rahisi zaidi kurelate.
Right? Yeah. So utility tokens, these are tokens that grant access to a particular service or product within a blockchain environment. For example, the basic attention token kama hii hapa, hizi ni token funds that are popular, used to reward hawa washikaji wanajipa promo, tupo kwenye site yao ya Brave, naona wanajipa promo hapo, umeona? So cha kwanza hicho.
Jambo limeshapata location ni zile makaburini
Ehe. Security token.
ndio
No, naomba ujimute bro kama umeingia.
pata nafasi ya kujimwagia tu hapo nikapiga suruali yangu vizuri.
Bro, naomba there's someone talking, ungejimute hapo mwanangu. Alright? So anyway, so security tokens, these are tokens that represent ownership in a company or asset or like not they are subject to like regulation. Unajua kama ukinunua share kwenye kampuni fulani, those type shits, unajua?
Yeah.
So that's kind of like a security token. Siku hizi kuna ETFs na vitu kama hivyo. So this ni like layman term, vitu vya juu kwa juu juu. Governance token kama zinakuwa zina nguvu kama ukiwa kwenye DAOs na vitu kama hivyo, kwenye mambo ya blockchain watu wako deep sana wanakuwa na mambo kama haya ma governance na nini. But let's focus on the biggest thing here. A token is representation of ownership or value. You get? Kwa hiyo ownership ndio unaweza ukapiga kura na nini kama share ukiwa umeshikilia, au value inakuwa ni nini? Inakuwa ni thamani ya representation ya hiyo token. Kama nilivyofanya mfano wa Luku, si ndio? Kwa ina maana wewe umenunua tokeni 50 kwa shilingi 10,000, zinakuwa zina represent unit ngapi za umeme. So just use the same thing to now thinking of it kwenye wallet yako umeshikilia token labda Ethereum moja ina thamani ya shilingi dola 3,000. Sio, unanipata?
Mm.
Kwa Ethereum ni token yenye thamani ya shilingi dola 3,000 at the current market value. Right? So these tokens zinakuwa zina behavior na kuna ma NFT, NFT is also like a non-fungible token. Essentially what an NFT is in a simple term, tunachukua, unaona kama hii begi yangu hapa naweza nikaitokenize kwa NFT inakuwa one of one. So it's like a digital representation of just this one thing that can never be changed or anything. So it's like unaona zile computer zinazoonyesha these nodes, they all validate that Victor ametengeneza kodi hii moja. We all can agree in 6 seconds kwamba it's been minted, and then we can all be in kwenye agreement moja. Now this is what gives it value, right?
Mhm.
But now again, let's keep it very simple so we can all understand kwamba kikubwa ni kwamba I have a wallet, a digital wallet ambayo either is centralized or decentralized, in a sense kwamba naweza naimiliki mimi au inamilikiwa na mtu mwingine ambaye ananishikilia dhamana yangu, si ndio?
Mhm.
Alafu hiyo wallet yangu inashikilia hizi tokens, right? Hizi token zina represent ownership au thamani ya hiyo kitu ambacho nimekishikilia in real life, okay?
Sure.
So any questions still there before we go to the next part?
No.
Okay, so I'm gonna just do a young recap again. So we have digital wallets. These digital wallets can be centralized or decentralized. Centralized in a sense kwamba inabidi tufungue account fulani ambayo tunaweka vitambulisho na nini tunajulikana. Decentralized in a sense kwamba it's free, bro, you can go crazy. That's where the world is. Unakuta mzee macoin yanaitwa fat coin, sijui nini, fat cat, Trump coins. And then kwenye hizi wallets, kwenye hizi coins zinakuwa zina thamani ambao sisi ambao tunainunua tunajua tuna thamani yake. So we're gonna go and try to see different platforms where we can open these wallets. But before I go there, I wanna just keep something for you guys in mind to think about, right?
Mhm.
Kwa mfano kama wish nilikuwa so unaona hapa mimi na buku hapa, si unaona? I don't know if you can see. Hii shilingi 1,000 nikienda kwa mfano Kenya itabidi nibadili, mtu aweze kuipokea kwa sababu hajui thamani yake, si ndio?
Mhm.
Lakini nikienda sehemu nyingine nikimwonyesha mtu, si anaweza akaipokea.
Eh.
So what is valuable, value is, think of value kama hivi, kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakipokea. Kwa mfano kama wewe ukiweza kujua kwamba hii buku nikiichukua sinaweza nikaitumia pale, thamani yake ndio inakuja kwa sababu, yani thamani inakuja kwa sababu atakayeipokea anajua sehemu ya kwenda kuitumia katika thamani sawa au zaidi alipoichukulia.
Okay.
Right? Just remember this always.
Yeah, sure.
Kitu unachokinunua kina thamani kama ulipokichukua, kwa hiyo kwa muda uliokichukua Kina thamani ile sawa na ulipokichukulia, au baadaye kinaweza kikapanda thamani sehemu nyingine. Ndio maana mtu anapokea. Mimi siwezi kupokea hii buku kama najua nikitoka pale haiwezi kuwa buku tena, itakuwa haina thamani, nitakuwa nimechukua karatasi, si ndio?
Eh.
Lakini nikijua kwamba hii buku nikichukua sasa hivi naweza nikaitumia tena pale kwa kununua kitu kingine au kufanya au kuexchange kama buku, au kuna sehemu nyingine watu wanaipokea kwa bei zaidi.
Okay.
Right? Just keep this is very very important, man, because kwenye digital world kuna a lot of volatility na vitu kama hivyo. So when you understand this, itakufanya unafanya maamuzi sahihi unapoenda kuinvest kwenye uchumi wa kidijitali. Unajua kwamba okay, nachokichukua sasa hivi kwa sababu hizi ni tokens, je, itakuwa na thamani ya sawa na muda niliochukua au itaenda kupanda thamani zaidi, ili usije ukachukua kitu sasa hivi alafu baadaye hakina thamani. Thamani inawekwa na wewe unayechukua muda ule, na je, soko zima linakitaka iko kitu?
Itashuka thamani, okay.
Okay?
Okay. Yeah, sure.
All right, that's a footnote. Okay, now what kind of different platforms can we use to kind of like show this, hold hizi tokens zetu? Kwenye kuna centralized na decentralized. Kuna the most popular one kama Binance. I'm sure all you niggas know Binance. Let me allow it. Kama usha kusikia Binance, very popular. So Binance ni platform yote, you can have it on mobile au kwenye kompyuta yako. So let's do like a young sign up, right? Nikitaka kusign up, inaniletea information kama hizo. I'll move my phone here a bit so you can see, if I can see the screen. But unaona hapa naweza nikasign na email yangu. So unaona? Right? Let's just say I use, let me use an email I've never used before. So this is something hata mwenyewe ukiwa umetulia unaweza ukafanya. Unaingiza tu email yako, umenipata? Nabonyeza continue, I do a simple verification. I see a plane there, right? And these niggas will send me a code for me to verify my email, right? Let me try my Apple one, because then I can put a fake one. Da, will you guys see my password? You can hack me watoto nyie.
Andika haraka haraka sana.
Ah, damn. Continue with password. Nah, that's why huku naweza nika slide. Let me hide my email here. All right, so it's very simple. So mara huku itabidi nifanye mambo mengi. All right. So uzuri wa Binance, wana exchange na wana decentralized wallet, ambayo exchange unabidi unaweza ukaingia uweke KYC na vitu kama hivyo. So unaona, do you have an invite? No. And just like that, boys, I mean, tayari nimeshafungua account hapa. So I can come up here. So you can all see my screen, right? I get this like young notification. Inanipa uzuri Binance wana mambo mengi, so you can go and learn a few things, but you know this is safe. Yani haya ni mazingira fulani, yani rafiki ukiwa unaanza, nothing crazy. So uzuri wa Binance, you can deposit na P2P, watu wakakutumia hela, vitu kama hivyo. So if I want to deposit here, naweza nikatumia hawa P2P, fikiria kama mawakala yani. Wakala wa M-Pesa na nini, right? Unaweza ukatuma. Alafu unaweza ukanunua na M-Pesa pia. Washikaji wamewezesha siku hizi, so I can come here niandike hapa nataka kununua shilingi ngapi, token gani. So these zile token unazoziongelea sasa huku zipo kibao, so you choose which one you want to buy. But for now I think so we don't confuse things, let's just think of it in those terms. Token zipo nyingi, inabidi ufanye research ujue unanunua token gani. Kuna hizi popular ma Bitcoin manini, but these are too expensive.
Solana.
Yeah, Solana, Ethereum, Dogecoins. But think of it this way, these tokens are too, like right now Bitcoin ni dola 107,000, Ethereum dola 3,365. Umeona? Wewe huwezi yani kununua moja, lakini unaweza ukanunua 0.001 ya hiyo. Si unajua?
A fraction of it.
Exactly. You can always buy it in portions. Wewe ukiweka dola 50 ina maana umenunua like 0.00 kama of 0.00005 worth of that. Right? So hapo you see nikitaka kununua inaambia verify your identity hapo. So unaona hapa verify your identity. Kama nilivyosema, Binance yenyewe ina KYC.
Right? So to verify hapa itaniomba vitu kadhaa. Ngoja hapa ifunguke. Itaniomba kama kitambulisho. So hapa ishajua nipo Tanzania. Itaniomba document issued in the country kama NIDA, driver's license, passport. Najaza hivyo vitu afu nawatumia, then wanani verify, naweza nikafanya deposit. Right? So this is a good example ya a centralized exchange wallet. Okay? Any questions still there?
Nah.
Upo, si ndio?
Mhm.
Awesome. Basi tuje hapa kwenye OKC. OKC kama usha kucheki game, I think ni
Wait kwanza, wait, wait, wait a bit. Hapo kwenye kuingiza information hapo. Kwa mfano kuna mtu ameingiza the same information, yani can we share the same information to people?
No, you can't, bro. Watajua.
Ah, okay.
It takes like a day, 24 hours or less than that to verify. Kwa hiyo itakwambia bana, hiki kitambulisho kishatumika, vitu kama hivyo.
Ah, okay, fine.
Yeah. So you have to use your own. Na hii inakusaidia kwa sababu saa nyingine unaweza ukiwa mwanzo unaweza ukatuma hela sehemu ambayo sio Binance, mara nyingi unaweza kukurudishia ukionyesha muamala ule hash yako, kwa sababu this is another thing about blockchain kwenye decentralized, kwenye digital world, kila muamala unakuwa recorded kwenye blockchain. Kwa hiyo utaona pale ile public key yako ambayo tutaitengeneza kwenye hizi, nitakuonyesha hapo mbeleni. So everything is recorded, unaweza ukajua kwa kitu ambacho KYC haikupi. Ina maana kama hujajisajili hatuwezi kujua ule muamala umetumwa na nani, lakini tukijua umetumwa na nani akatuonyesha na nini yake akaprove kwamba yeye ndiye amefanya ile muamala, unaweza ukarudishwa kama umeenda sehemu ambayo sio. Okay?
Yeah.
Aye. Another one platform ni hapa OKX. This is also a very by the way, this ziko nyingi sana. Mimi naonyesha tu some popular ones ambazo hata mwenyewe ninazo kwenye simu yangu. Okay? So hii hapa na yenyewe ina vibe sawa na nanilia na Binance. Umeona? Faster, better, stronger than your average crypto exchange. Na yenyewe ina KYC, unaweka kitambulisho una nini, lakini hii hapa inakuwa na token fulani, hata hizi tokens ambazo hazijawa verified. Umenipata? Binance mara nyingi unakuwa na tokens. Sijalipia. Ah, muda unaenda. Okay, we have 10 minutes, so I'm gonna go. Hii inafanana na Binance. Hapo tuko sawa, si ndio?
Let's go to Phantom.
Twende to Phantom. Sasa Phantom ni this is the Wild West. Huku ndo this is purely decentralized. Okay? Huku sasa you don't need any KYC. Wewe unaingia, unapata wallet yako, unatembea. Pata. So this is how it works. You download it. Una download inakuwa kama widget hapa, kama ni kwenye nanilia, kama ni kwenye computer. Inakuja kidude hapa kama kiwidget. Kama kwenye simu ni application ya kawaida tu. Umenipata?
Extension.
Ehe. Extension inakuwaga hapa. Let me see. I think I have it. I have mine. Ngoja nifungue hapo. Inakuja hapa. Sasa kama hii hapa tayari nishaiweka. So let me open this one. What password do I use? Okay. So ukishai download kinakuja kama hivi, kitakuomba ufungue na wallet. Ngoja nijaribu kufungua wallet nyingine hapa na wewe utaona. So if I come here, I come create a new account hapa. Umeona? Unapewa hizi option hapa, create a new account, connect hardware, import a secret phrase, vitu kama hivyo. So mimi nasema I want to create a new one. Umeona? Itanipa tuite test 01, right? I press create. Then it won't let me start from scratch. Come on, come on. Nataka nionyeshe from scratch kabisa uweze kuona. Kuna phrases zinakuomba. I think I already started one. Import the secret phrase. Okay. There's a step I wanna show you guys. I think it will be very cool for you to know, but it's very simple. So anyway, ukija kwenye create, mara ya kwanza inakupa maneno 12 haya. Umeona? Haya maneno 12 ndo kama secret phrase yako ambayo ndo kama password yako ya kufungua account. So Unatakiwa uyafiche sehemu, next time ukija kufungua unayaweka, au ukipoteza akaunti yako ukiyaweka haya inakufungulia ile akaunti yako. So pretty much ukifungua wallet mpya, kitu cha kwanza itakachokuomba, damn, why can I not? Can I delete this and start from scratch? Lock wallet. I really wanted to help me start a new one ili muweze kuona, lakini hii ina connect zote pamoja. Add a wallet, connect. Okay, let's try maybe this. Nope, still not the same. Anyway, I'm technically sitaki kuwaonyesha hayo seed phrase zangu kwa sababu mkizipata nyinyi mnaweza mkanibia account yangu, umeona, sababu nitakuwa nimeionyesha live, but pretty much ukisha download hii widget kama let me go to a different browser and then I can start from there. Maybe that one will help you guys see. Yeah. So unaona hapa inanipeleka kwenye extension hapa, unaziona? Inaniambia niweke kwenye Chrome. So unaona hapa nikichagua Chrome hapa nipo kwenye Chrome. So you guys mnaona screen yangu bado?
Eh.
Okay, so unaona hapa na download hapa. Did you go to my extension? I'm racing with time hapa, hii na meeting yetu isiishe kabla tujamaliza. But yeah, there we go. So it's very simple. So hapo na add extension ina download hapo. You see it?
No.
Can you see hapo juu? Unaona? Do you see it?
No. No.
You don't see my screen?
We see, but we can't see anything getting installed.
But can you see Phantom Wallet?
Mm-hmm.
Okay.
I see hapa secret recovery phrase.
Oh shit. Nilikuwa na share na nilikuwa na share, nilikuwa si share entire screen, nilikuwa na share ile kule. Nilikuwa share Chrome. Hapo si unaona?
Uh-huh.
Hapo nilikuwa na share kwenye Chrome. Sasa nimesha install, nimekuja hapa nika install kwenye extensions. Nimekuja hapa download hapa kwenye wallet, umeona? Phantom.com, nikaja hapa kwenye Chrome, alafu nika ngoja ni remove off niweke tena. Nikabonyeza add extensions, unaona hapo?
Mm-hmm.
And then add extension ya download hapo. So umeona ina download pale juu? You see? Do you see it right there? Yeah?
Yeah.
So right? Sasa hapo naifungua. And then I create a wallet. Do you see?
Mm-hmm.
Now, when I come to create a wallet here, I can continue with email or I can create a new one.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, naona Brian alikuwa ametoka. So when I come here, kuna continue with email. Hapo ukisema continue na email, ina maana itakachofanya itakutumia email yako kukutengenezea account. Sawa, itakufungulia wallet na email yako. Au ukibonyeza create seed phrase, unaingiza password. Hapo ngoja niweke password fulani tu ya faster. Umenipata? I agree to terms and conditions. Haya ndio yale maneno nilikuwa nakwambia yale. Umeona?
Yeah.
Sasa haya maneno yanatunza, haya ndio yanatunza na nia yangu haya. Haya ndio yanatunza account yangu.
Yeah.
So nikisema hapo continue hapa, Na maana haya maneno yote yanakuwa yameshafungua, haya ndio anafungua account yangu. So nikisema continue, tayari nishafungua account. So you see, I already have the wallet.
Sasa when you're in your account, ukitaka tena ku refer to your 12 words, where do you go?
You come on settings here, you see? And then kwenye settings, right? Manage account. I come here, show secret phrase. I put my password. I allow. Easy hapo. Unaona?
Easy hapo. Okay. Yeah.
They tell you, do not share your secret phrase. If someone has key your secret phrase, they have your account. So this is why this is stronger than a simple password ya M-Pesa. Umeona?
Yeah, sure. Yeah.
Right. So that's how you can have a decentralized wallet. Just like that. Tayari una wallet babu hii hapa. Unapata. So now you can start adding money there. So you can receive, you can send, you can swap, you can buy.
Sasa kwa mfano I have maybe some money nataka nimpe wakala, maybe anibadilishie, yani something like that.
Sasa he, unataka kununua nini? Kuna kama kumbuka tunanunua tokens kule, si ndio? So you have to buy the token.
Maybe Solana.
An equivalent of that kwenye shilingi au kwenye dola, right? This is literally na hapa nimebakiza dakika moja, less than a minute. So I think we should end there. So you've seen what a wallet is, how to create one. This meeting itaisha abruptly hapa kwa sababu na free version ya 40 minutes only, but this is how you create a wallet. Okay?
Okay. Yeah.
So maybe on the next session we can jump and start buying all those things, right?
Okay.
Yeah. Meeting sije kaisha ghafla hapo kanikaishia katikati, but you get the point mpaka hapo, my bro.
Yeah. Yes, I do.
Bana, Bana, we really, really appreciate it.
Yes, I do.
It's one hell of an introduction. Kuna vitu vimenitisha, lakini kwa kuwa una record, I'm sure it's gonna be okay. I'm gonna pass by, Pastor Credo atanisaidia pia. It's a great introduction. Tuna mwalimu mzuri, so thank you very much.
Yo, I appreciate you guys.
And I encourage you to keep to do more of this, man.
Thank you for your time a lot.
Hey bro, we can even do this tomorrow again, and I'm also learning tunakuwa pamoja and then we make it happen, man.
Okay.
No problem.